Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ni izalatu au tathiru albuyuti, kuyataharisha majumba kutokana na vitu vya pumbao ambavyo havina faida. Wafundishe watoto wako elimu, kama sio elimu ya dini, kufanya muraja wa Qur'ani na Sunna. Wafundishe watoto wako ujasiriamali na maendeleo. Wafundishe wanao fani mbalimbali zitakazowasaidia. Kama wewe ni mkulima, nenda na wanao shambani, wafundishe kulima. Kama wewe ni fundi, mpeleke mwanao kwenye sehemu za ufundi wako. Kama wewe ni fundi ujenzi au ni fundi seremala, mpeleke mwanao ajifunze jinsi ya kuchonga vitanda, jinsi ya kuwa na fani mbalimbali zitakazomsaidia katika maisha yake. Kama una pikipiki, mfundishe mwanao ajue kuendesha. Kama una gari, mfunze mwanao ajue kuendesha gari. Fani hizi zitamsaidia mwanao kuliko kuwadhihirishia watoto. Baba anaenda kwenye kibanda cha CD, anawaletea watoto nyumbani, jamani, ile movie nimewaletea hii hapa, imetoka mpya. Mzazi unaharibu kizazi chako, unakitia kizazi chako sumu. Wanaoigiza ni wazungu, wako uchi, hawana akhlaki, hawana tabia njema, wana mambo ya ajabu yaliyokuwa mengi ambayo yameharibu vizazi vyetu. Ndugu zangu Waislamu, kuyataharisha majumba na vitu vya haramu na vitu vya ajabu ni sababu ya sisi kupata izza, ni sababu ya sisi kupata utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu, tukiwa sisi ni sababu ya kuharibu familia zetu, na wengine wanajisahau, wanadhani eti ndiyo mapenzi kwa familia, wanadhani ndiyo mapenzi kwa familia. Ndugu zangu, sio mapenzi, ni kuwaua. Sio upendo, ni kuwaua. Waletee watoto wako vitu vizuri ambavyo vitafundisha watoto uimara. Nikupeni historia, siri moja kwa kumalizia. Wazazi wengi sasa hivi wanapenda kuwapa watoto wao zile movie za watoto zinaitwa cartoon movies, si ndio? Waweke katuni bwana. Takwimu zinaonyesha watoto wengi wamekuwa ni mazuzu shuleni kwa sababu ya kutazama katuni. Mnaziona katuni jinsi zilivyo. Mtazame mtoto aliyozoea sana kwenye katuni, unamuona kama zombi, yani haeleweki, akili yake inakuwa haiko makini, kwa sababu zile, yani anakuwa na akili kama ya katuni katuni hivi. Sasa kuna research moja, ninyi nadhani mnafuatilia mambo kwenye mitandao, kuna research ilifanyika miaka ya juzi. Kuna tamthilia moja au kuna katuni moja ilikuwa inaitwa Tom and Jerry. Maana siijua, watu wote wanaijua Tom na Jerry. Ni katuni moja ya zamani, lakini Wamarekani wametoa ripoti ya kuonyesha kwamba katuni ile ilitengenezwa kwa sababu ya kufundisha ushoga duniani, na watoto wengi walioifuatilia ile katuni waliishia kuwa ni mashoga. Walitengeneza zile content kwa sababu wale ni ma content creator, wanatengeneza maudhui kwenye mitandao ili waweze kuuza. Ikaonekana katuni ile ilikuwa inafundisha watu ushoga, na kuna watoto wengi wameathirika na katuni ile na leo ni mashoga. Ndugu zangu Waislamu, tusipoangalia hizi familia zetu, ikawa baba mwenyewe ukajiongeza ukasimamia familia yako, wallahi unaweza ukajikuta leo familia yako imeharibika, lakini kuharibika kwake imeanzia ndani. Leo kuna chaneli hizi, ving'amuzi hivi vinaingia ndani, chaneli 100, 150, 200 ziko ndani. Yawezekana mtoto wako hatoki kwenda kutembea nje, wala hana athari na watoto wa mtaani, yuko ndani ametulia, lakini anaweza kuharibikia kwenye kochi lako amekaa. Tufikirie sana mbali ndugu zangu. Hawa wa magharibi na wazungu wana mambo mengi ya ajabu ya kuharibu ulimwengu. Wana ghazwatul fikri, wana vita vya kifikra. Sasa hivi wanatupiga vita vya kifikra, ni namna gani watatuvuruga sisi na kuharibu vizazi vyetu, Na kuifanya jamii yetu isiwe na uwezo wa kufikiria. Watoto wengi hawana uwezo wa kufikiria maendeleo. Ndio maana leo kijana akimaliza chuo anakuja mtaani, anasubiri kazi, anasubiri ajira, aweze kupewa ajira. Hana ule ubunifu wa kujua kama mimi nina degree ninaweza nikapambana na maisha nikajiajiri mwenyewe, kwa sababu akili yake imekuwa dormant, haijajengwa kuchangamka. Lakini madhara ni vile vitu tunavyoiga, tunavyotazama. Lakini vile vile na simu hizi, wazazi vile vile wahifadhi watoto wao wadogo kuweza kuwatazamisha vitu vya haramu katika simu.